Refresh.
All right, so on the other side we have my main guy, G Nako, my guy, is on Refresh today. And Bwana G, it's been a while kwanza tuweze kusikia kuhusiana na zile rumors za wewe na Diamond Platnumz kuachia kazi yenu. Of course, comments zile ambazo tulikuwa tunaziona Diamond akicomment kwako kuhusiana na kazi kutoka baina yenu nyewe wawili. Seems like kuna kazi ambayo mmeshafanya, ila sasa mashabiki tumesubiri kiukweli sana. We have waited long enough. Sasa katika kuingia huku na kule huku na kule kutafuta stories za hapa na pale, tukaja kupata dishi bwana kwamba the main reason hii kazi haitoki ni kwa sababu wewe hujafikia dau la video ambayo Diamond Platnumz yeye anataka. Yani ile bajeti ya video kwako wewe bado haujafikia. Is this true? Au if not, then what is the reason? Kwa nini hatupati hii kazi?
Mipango ikikamilika, kila kitu kitakuwepo hadharani. Si unajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Kwa hiyo mipango ikikaa sawa, kila kitu kitakuwa poa.
Lakini mipango hii imekuwa ni muda mrefu sana.
Sasa mipango ya watu huwezi kuingilia. Kwa hiyo subiria mipango tu ikishakamilika. Lakini mipango hiyo ipo. Kwa hiyo ikishakamilika kazi zitatoka.
Mashabiki zako wakikuingilia hakuna ubaya, na wao ndio ambao wanauliza kwenye mipango yako,
Wananiingilia vipi? Wananiingiliaje?
wanauliza mbona haikamiliki na nimekuwa muda mrefu sana, tatizo nini?
Ikikamilika itatoka. Hamna tatizo lolote. Kwa hiyo mipango ikishakamilika kazi itatoka tu. Yeah.
Kuna ukweli unahusu video kushindwa kushuti kwa sababu ya budget, kwa maana Diamond ana direct kwamba video iwe ya gharama kidogo na iko nje ya uwezo wako.
Mipango ikikamilika kazi itatoka.
Hapo ndo kwenye mipango yenyewe hapo.
Mipango ikikamilika kazi itatoka.
Wanasema mipango sio matumizi.
Mipango ikikamilika kazi itatoka. Wewe usio na wasiwasi. Sisi ndo tunapanga, sisi ndo tunalisha, sisi ndo wenye kazi. Kwa hiyo mipango ikikamilika kazi itatoka.
Ila uhisi labda inaweza ikapitwa na wakati, kwa maana labda mlichokiimba
Haiwezi, timeless, timeless.
na unalipi la kuzungumza au kuwaambia wao ambao wanadhani labda swala la budget ya video imekushinda
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba EP ama mini tape yangu ya Kitimoto inakuja. Kwa hiyo ina kazi 9. Ilikuwa ni EP mwanzo, sasa hivi tunaita mini tape kwa sababu urefu wa nyimbo umekuwa wa kutosha. Kwa hiyo ni mini tape, kwa hiyo inakuja, watu wakae mkao. Tuna videos tayari ziko ndani. Kazi zinakuja very soon, itakuwa exclusive on Boomplay. Kwa hiyo watu wakae mkao, tunakuja. Sijaachia kazi mpya siku nyingi, kazi zinakuja sasa. 9, I think wataenjoy, watafunga nazo mwaka na kufungua nazo mwaka pamoja na videos zake. Yeah man.
kwenye mini tape, na hamna kazi na Diamond huko kwenye mini tape.
Mini tape, yeah.
Tutolee tuwekee hata audio basi, hata audio tu. Sisi video tutaita
Huwezi kujua. Kaa mkao.
lolote linaweza likatokea,
Kaa mkao, huwezi kujua. Kaa mkao.
tunaisubiria hiyo.
Yeah man, ni vizuri kusubiria. Yeah.
Kabinti ni hela zangu, kabinti ni hela zangu. Kumzungumzia yeye ni kutengeneza hiti, yende mtani rudi kwangu mimi leteni hela zangu. Kama kumwimbia demu wangu ni dhambi, nipelekeni motoni.
Anyways, tukirudi on the other side, so we had Nisha on Refresh kama a few weeks back, na moja kati ya vitu ambavyo alitueleza ni kwamba yeye ndo sababu ya wewe kukutana na mke wako. So bila yeye, that means wewe pamoja na mama watoto wako na mke wako msingekuwa pamoja hadi sasa hivi, ila yeye ndo aliplay part hapo katikati kuwakutanisha kupitia video ya Mama Yeyo. Now, is this true or not?
Nisha ni mshikaji wangu, lakini unajua mke analetwa na Mungu. Kwa hiyo mke wangu ameletwa na Mungu. Hawezi kuletwa mke na binadamu, si unajua? Yeah man.
Nisha ndiye alimleta kwenye video yako, lakini
Nisha ni mshikaji wangu na mke analetwa na Mungu. Umeshanielewa?
na Mungu alipita kwa Nisha.
Sasa hapo ndo sijajua, lakini mke analetwa na Mungu. Yeah.
Nisha akizungumza kwamba yeye ndiye ambaye amekupatia mke, nadhani sahihi.
Sina comment kwenye hilo.
Hongera sana. Kuna watu hujua wanachukulia poa sana watu wakikutana kwenye kazi. Yaani unapokutana au kuanzisha mahusiano kwenye kazi, watu wengi wanaona kama ni mahusiano yao yapo kwenye hatari kidogo. Ili wako wewe una reprove vipi?
Mimi kwanza mke wangu hakuwa video vixen. Nilitumia nguvu kubwa sana kumconvince kushiriki kwenye video yangu kwa sababu alikuwa na zile character za mtu ambaye namtaka. Huwa inatokea muda mwingine unapata mtu ambaye hayupo kwenye field hiyo ukamuomba na labda akafit. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba alifanya vizuri na alikuwa na character ambazo zilikuwa zinahitajika na kazi ikatokea vizuri, tunashukuru Mungu. And then mambo mengine yakaendelea mpaka sasa hivi. Yeah.
Wewe kumbe ndio ambao ulikuwa unambembeleza na kumwomba ashiriki.
Of course.
Sasa Nisha mbona kama anajimegea hivi?
Sitaki kuzungumzia kwa upande huo. Nafikiri swali lako nimelijibu la kwanza.
Na mimi nashukuru kwa kufuta historia ambayo Nisha alikuwa anajaribu kuiweka kwenye maisha yako. Hausiki. Hausiki kabisa.
Wewe ndo umesema. Wewe ndo unazungumza sasa, sio mimi.
Wewe wasema kwamba Mungu ndo kamleta mkeo na wala sio Nisha.
Kama nilivyokuambia.
Sema mwamba hapa baada ya interview kuruka utamkuta kwenye mitandao ana complain.
Refresh.